Katika zile ahadi za GSM kwa klabu ya Yanga kuhusu makubaliano ambayo aliyaweka bayana kwamba endapo klabu ya Yanga itachukua kombe la NBC, basi kwanza atahakikisha kwamba Yanga inapata basi jipya ambalo litakuwa ni la kufungulia msimu wa 2025 2026. Na kwa taarifa ambazo tumeweza kuzipokea ni kwamba tayari mambo yameshakaa vizuri, na tena unaambiwa yani mambo ni mukidi mukide, yani tayari ahadi yake aliyo isema ameitimiza. Yanga imechukua ubingwa wa ligi ya NBC na mambo yameshakuwa vizuri, na kwa taarifa ambazo tayari tumeshazipata ni kwamba basi limeshashuka na tayari lipo Jangwani. Yani ikatokea kwamba kuna emergency yoyote, licha kwamba haijalishi kwamba basi hilo litatumika na Yanga Princess ama itakuwaje, ama itatumika pia na vijana ambao ni timu ya under 20. Kwa hiyo lolote lile ambalo wataamua wao kama klabu ya Yanga, lakini kikubwa tu ahadi imeshatimizwa na mwekezaji wa klabu hiyo ambaye ni GSM Ghalib Said Mohamed, ambaye tayari ameshatimiza ahadi ya kuwapa basi. Kwa hiyo kitakachokuwa kinaendelea ni kwamba labda Yanga wenyewe ndo waamue kwamba labda wakabidhi basi hilo wanawake ama timu ya vijana, lakini tayari zawadi ambayo waliahidiwa wameweza kupewa. Kwa hiyo ni target ambazo pia zinazidi kuwapa morali wanachama wa klabu ya Yanga, lakini pia na hata mashabiki ambao wamekuwa wakiendelea kufuatilia movement za mwekezaji wa klabu ya Yanga na kuona kwamba anastahili, kwa sababu asilimia kubwa na asilimia 100 ya vitu ambavyo amekuwa akiviahidi, na naweza nikasema kwamba amekuwa akijitahidi kadiri ya uwezo wake. Labda niseme kwamba kwenye changamoto ambayo sasa hivi kwa wanachama na hata baadhi ya mashabiki wanacholaumu ni kuhusu ahadi ya uwanja, ndo jambo na ndo swala ambalo sasa hivi pia linamtoa credit GSM na hata na uongozi wake pamoja pia na viongozi akiwemo Rais Engineer Hersi. Yani target na lengo lilikuwa pia Yanga iweze kuwa na uwanja wao. Sasa ni swala ambalo pia bado linaonekana kwamba lina ugumu na ukakasi, kwa sababu bado miaka inasonga, lakini hata dalili ya kusema kwamba Yanga itakuwa na uwanja rasmi bado ni swala ambalo kumekuwa na propaganda tu katika mitandao ya kijamii, lakini pia kumekuwa na siasa zinazoendelea katika mitandao ya kijamii pia, lakini uwanja bado haujakamilika. Lakini kuhusu swala la basi amelitimiza, ila kuhusu swala la uwanja bado GSM hajafanya ya kwake. Kwa hiyo hayo ni madhaifu na huo ndo ubora wa GSM. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Ni Hatuboi Media.